Karibu katika simulizi yetu inayofahamika kwa jina la Mrembo wa Kijiji. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Mrembo wa Kijiji sehemu ya kwanza. Ilikuwa asubuhi ya saa 1, mlango uligongwa nyumbani kwa Mzee Hono, lakini hodi hiyo Mzee Hono hakuweza kuisikia kwa sababu alikuwa bado amelala na usingizi mzito ulikuwa bado umemganda. Hodi hiyo aliisikia ni mkewe, ambapo naye aliposikia mlango ukigongwa alimwamsha mumewe. Mzee Hono alikurupuka kutoka usingizini. Kuna mtu anagonga, nenda kamsikilize, alisema mke wa Mzee Hono. Ni nani tena anasumbua asubuhi yote hii? Alihoji Mzee Hono, huku akionekana kukerwa na kitendo cha kugongewa mlango asubuhi. Lakini yote kwa yote aliamka na akaenda kufungua mlango, ambapo alikutana uso kwa uso na Mzee Malekela, mjumbe wa nyumba kumi kijijini hapo. Mzee huyo hakuwa peke yake, bali alikuwa ameambatana na mzee ambaye alionekana ni mgeni machoni mwa Mzee Hono. Habari za asubuhi ndugu zanguni, alisema Mzee Hono huku akiwapa mkono wazee hao waliodamkia nyumbani kwake. Salama tu. Samahani kwa kukatisha usingizi wako Bwana Hono, ila siku zote wahenga walisema mguu uliotoka sio sawa na ule uliokaa sehemu moja, alisema Mzee Malekela huku akitabasamu. Mzee Hono alipoyasikia maneno hayo alicheka kidogo, kisha akajibu, ni kweli kabisa, na kwa namna hiyo ngojeni basi niwatolee vigoda nje tuweze kuketi ili tuzungumze vizuri, maana ujio huu huenda. Mzee Hono baada ya kuhakikisha kuwa tayari wote wamekaa, Mzee Malekela jambo la kwanza alilolifanya alimtambulisha mgeni huyo aliyeambatana naye, kisha akaingia kwenye suala la msingi lililowaleta. Suala lenyewe ni kutaka kumuoa binti wa Mzee Hono, mrembo Chaudele, binti aliyejaliwa uzuri kuliko hata jina lake lenyewe. Kutokana na uzuri aliokuwa nao Chaudele, ilimfanya kupendwa na wavulana wengi katika kijiji cha Ndaulaike. Lakini licha ya Chaudele kupendwa, ila bado alionyesha ugumu kuwakubalia wanaume wa kijiji hicho. Kila kijana aliyegonga kwake alimtolea nje. Wengine walidhiriki kabisa kuwatumia marafiki zake ili wamshawishi Chaudele, ila bado Chaudele alibaki na msimamo wake. Hatimaye asubuhi ya siku hiyo anajitokeza mgeni, analeta barua kama kishika uchumba kwa Mzee Hono ili binti yake aolewe. Siku zote mzee mwenzangu, ukiona jogoo anawika basi ujue muda wowote anafaa kuwa anatetea, alisema Mzee Malekela akimwasa Mzee Hono. Una maana gani Mzee Malekela? Aliuliza Mzee Hono kwa taharuki, akionekana kutokuelewa msamiati wa mzee mwenzake. Malekela aliangua kicheko kidogo, kisha akachomoa bahasha kwenye mfuko wa koti lake na kumkabidhi mzee huyo. Baada mzee Hono kupokea bahasha hiyo, Malekela aliongezea kusema, mzee mwenzangu, sisi tumekuja kwako kutaka mke. Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu ni mzee Bidobido, ni mdogo wake mzee Jay, ambaye ndiye mwenye kijana anayetaka kumuoa binti yako. Nadhani utajiuliza kwa nini hajaja mzee mwenyewe, mzee Jay. Mzee Jay amesafiri kidogo, hivyo akamuomba mdogo wake amsimamie nafasi yake akishirikiana na mimi. Ndio tumekuja sasa, alisema mzee Malekela. Wakati huo wote mzee Hono alikaa kimya akimsikiliza kwa umakini. Mara baada ya mzee Malekela kuhitimisha maelezo yake, mzee Hono naye alisema akianza kwa kushusha pumzi ndefu, asanteni kwa ujio wenu. Nafikiri muoaji ni yule kijana Chitemo, hakuna mwingine, si ndio? Ni huyo huyo, alijibu mzee Malekela kwa tabasamu bashasha. Sawa, mnaweza kwenda. Wiki ijayo njooni mchukue majibu yenu, aliongea mzee Hono. Mazungumzo yakawa yamefikia tamati. Walipeana mikono na kisha kila mmoja kushika 50 zake. Mzee Hono alirudi ndani. Alipofika chumbani alicheka kidogo, halafu akasema, unajua mke wangu, duniani kila siku vituko haviishi. Kwa nini mume wangu? Alihoji Bi Samweza, mke wa mzee Hono. Hono alikaa kimya kidogo, kisha akajibu, nimepewa kishika uchumba cha Chaudele kutoka kwa mzee Jay. Kijana wake anamtaka Chaudele. Bi Samweza aliposikia maneno hayo alishtuka kwa hamaki, akahoji, Chitemo amuoe Chaudele? Ah, hapana, Hilo ni jambo lisilowezekana hata kidogo. Kwanza nasikia mtu mwenyewe jogoo hapandi mtungi. Sio rahisi mume wangu kabisa, nakwambia. Mama Chaudele, punguza maneno bwana. Kumekucha, watoto tayari wameamka, Mzee Hono alimwambia mkewe baada ya kuona tayari Bi Samweza kachafukwa. Yote shauri ya kusikia kuwa Chitemo anamtaka binti yake. Lakini licha ya Mzee Hono kumtaka mkewe apunguze lugha mbaya, ila bado Bi Samweza aliendelea kuongea. Na mwisho wa yote Mzee Hono aliongeza kusema, Mama Chaudele, mimi sioni haja ya wewe kuongea sana. Barua hii imeletwa, pesa hizi kama kishika uchumba, sisi tutakula na mwanetu haolewi. Chaudele sio wa kuolewa hapa kijijini, huyu binti wa kuolewa mjini na mwanaume mwenye pesa na magari. Ebo, hayo ndiyo maneno mume wangu, alikazia Bi Samweza, na wote wakatabasamu. Wakati huo upande wa pili alionekana kijana Chitemo akielekea shambani. Akiwa njiani ghafla akaguswa bega, haraka haraka akageuka akamwona Pili. Pili aliangua kicheko kisha akasema, Chitemo, mwanaume mzima unaogopa eh? Chitemo hakujibu, alikaa kimya huku akimkodolea macho. Pili alishangaa na kujiuliza, mbona kanunia? Kabla hajapata jibu, Chitemo alifungua kinywa chake na kusema, Pili, naomba usinifuatilie, achana na mimi kabisa. Maneno hayo yalimshtua sana Pili, kwani hata mara moja haijawahi kutokea kuambiwa maneno hayo na Chitemo. Hivyo hakutaka kukubaliana haraka haraka na maneno hayo. Kwa nini Chitemo? Au kisa nimekushtua mpenzi wangu? Basi naomba unisamehe kama nimekukosea. Sitaki ombi lako, naomba unielewe wewe dada. Mbona hivyo lakini? Sikutaki, sikupendi. Popote pale utakaponiona nione kama kituo cha polisi, la sivyo ukiendelea kuniganda nitakufanyia kitu kibaya sana, aliongezea kusema Chitemo, kisha akaondoka zake. Pili alionekana kutokuamini kile alichokisikia kutoka kwa Chitemo. Machozi yalimtoka. Ukweli alimpenda sana Chitemo na alitambua fika Chitemo ndiye mtu pekee ambaye angemuoa, achilia mbali kumtoa bikra yake. Hapana, lazima nijue ni kipi hasa kilichompata na kipi hasa kilichompa ujasiri Chitemo kuniambia maneno haya, alijisemea Pili, ambapo aliamua kuchukua uamuzi wa kumkimbilia tena Chitemo. Alipomfikia alisema huku akiangua kilio, Chitemo, mbona Chitemo hakujali chozi la Pili. Zaidi aliangua kicheko kisha akasema, unanipenda sawa, lakini mimi sikupendi. Ninayempenda ni mmoja tu hapa kijijini, sio mwingine, ni mrembo Chaudele, mrembo wa kijiji hiki. Pili, laiti kama ungalikuwa mzuri kama Chaudele ningekuoa, lakini tatizo lako ni moja tu, huna uzuri wowote wa kukuweka ndani. Mwanamke gani hata nguo ya ndani kufua mara moja kwa mwezi? Chitemo, kweli unanitusi kiasi hicho? Leo hii mimi nimekuwa mchafu kwako, sikufai, alihoji Pili kwa sauti ya kilio. Chitemo hakujali, aliondoka zake, huku nyuma akimwacha Pili akimsindikiza kwa macho, mikono ikiwa kichwani, ili hali paji la uso wake lilikuwa limejaa na kutapakaa machozi, chozi la huba alilolimwaga shauri ya mapenzi mazito kwa Chitemo. Rasmi Chitemo akawa amevunja uhusiano wake wa kimapenzi na binti huyo aliyempenda kwa dhati. Alijinadi mtaani kuwa anachotaka ni kuvunja rekodi ya kijiji kwa kumuoa mrembo Chaudele baada ya vijana wengi kumshindwa hata kumsimamisha. Habari hiyo ilizagaa kijijini kote, wakati huo akitangaza vita kwa kijana yeyote yule atakayethubutu kusimama naye. Hakuna namna, nitakula naye sahani moja kijana yeyote nitakayemuona na Chaudele. Kama mlimshindwa akiwa bado hajatolewa kishika uchumba, basi naombeni mumuache kwa sababu tayari ameshakuwa mchumba wa mtu, alisema Chitemo wakati huo akiwa kijiweni saa za jioni wakinywa chai ya tangawizi. Taarifa hiyo ya Chitemo kutangaza ubaya kwa kijana yeyote atakayemtongoza Chaudele hatimaye ilimfikia mlengwa mwenyewe ambaye ni Chaudele, lakini hakutaka kuziamini haraka taarifa hizo. Hivyo alipiga moyo konde, akiamini kwamba kama taarifa hizo anazosikia zina ukweli, basi atafahamu tu Na siku si nyingi, jioni moja walikuja wale wazee kwa mara ya pili. Mzee Malekela aliambatana vyema na Bwana Bidobido. Wanazengo hao walikuja kuchukua majibu ya barua walioleta siku kadhaa nyuma, huku moyoni wakiwa na matumaini tele ya kukubaliwa kwa barua yao. Lakini wazee hao kabla hawajakaribia mji wa Mzee Hono, Mzee Hono aliingia ndani haraka sana, kisha akatoka na mkuki, kisha akasema, hapo hapo mlipo geuzeni, mrudi mlikotokea, hakuna mke hapa, wajinga nyinyi. Maneno hayo yalimshtua mzee Malekela. Aliguna na kisha kuhoji, ina maana leo hii katugeuka? Kabla hajapata jibu mzee Malekela, mzee Hono aliwajia mbio, kitendo kilichowafanya kukimbia. Alipowafikisha mbali, alirudi huku njia nzima akiongea. Mzee Malekela na Bidobido walionekana kusafa baada ya kukimbia umbali mrefu kulinganisha na umri wao. Sasa tufanyaje ndugu yangu? Alihoji mzee Malekela. Bidobido alishusha pumzi ndefu kisha akajibu, hapa cha kufanya hakuna, ila nasubiri kaka leo anarudi kutoka Nungwi. Habari hizi nitamfikishia. Nasema hivi, lazima mzee huyu ajutie. Kama barua kaipokea, basi asipoolewa binti yake ataolewa mwenyewe. Ndiyo, ataolewa yeye, hatujui vizuri bila shaka huyu mzee, alisisitiza mzee Bidobido. Kisha wakaachana hapo. Mzee Malekela alirudi nyumbani kwake, ili hali Bidobido naye alielekea nyumbani kwake. Ingawa mzee huyo alipofika sehemu iliyozingirwa na giza totoro, alitazama kulia na kushoto. Uso wake ulionyesha kujaa hasira. Punde si punde alipiga mguu wake wa kushoto chini mara tatu, kisha akapotea mahali hapo, ikasalia vumbi tu ambayo nayo haikudumu kwa muda mrefu. Hatari sana. Usikose sehemu ijayo ili tujue kipi kitakachoendelea. Hiki ni kisanga kingine cha kusisimua, hupaswi kupitwa hata kidogo. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Unaweza kunipata kwa nambari ya 0674461213.